Kuna maisha ya watu yamegharimika mpaka sasa unaisikia Injili. Injili sio kitu cha kuchezea. Injili sio kitu cha kukitizamia kama ni kitu cha mchezo mchezo. Injili imegharimu hata kazi za watu. Watu wameacha kazi wakamfuata Yesu ili wewe upate Injili. Watu wamegharimika, wamekosana na ndugu zao, wameachana na maisha yao ya kale, wamefuata Yesu. Si kitu rahisi Injili. Injili imefanya watu walale njaa ili wewe upate neema. Injili imefanya watu wateseke. Injili imefanya watu wapate shida ili wewe upate neema. Injili imefanya watu walale makanisani. Injili imefanya watu walale hata kwenye vituo vya polisi. Injili si kitu cha mchezo. Injili ni gharama. Injili imegharimu maisha ya watu. Mitume 12 wa Yesu Kristo waligharimu maisha yao, walikufa vifo vya aibu, walikufa vifo vya uchungu na mateso makubwa. Injili ni gharama. Mathayo aliuawa kwa upanga huko Ethiopia leo.